Kachero leo navuma moja kwa moja kutokea mkoani Manyara, huku nakukutanisha na mjasiriamali kijana kabisa Elihuruma Richard ambaye amewekeza zaidi kwenye biashara ya alikasusi. Na hadi sasa tayari ameteketeza miaka 4 tangu alipoanza kufanya biashara hiyo hadi nyakati za usiku. Anasema mwanzoni hali ilikuwa tete, kwani wengi walihofia kununua kutokana na imani dhidi ya kinywaji hicho. Wakati wengine wakiamini alikasusi kazi yake ni kuongeza nguvu za kiume. Yeye ana mtazamo gani kuhusu kinywaji hicho?
Alikasusi ni kiburudisho. Ni kiburudisho ambacho watu wanapata hasa wanapotoka mihangaikoni, wanapotoka sehemu ambazo wanakuwa na stress, ila akija sehemu kama hii hapa tumekuwa na mijadala mingi tofauti tofauti, kumekuwa na story nyingi tofauti tofauti, kumekuwa na mawazo mengi tofauti tofauti. Hivyo wanaume wengi wanapenda kuja kujichanganya sehemu kama hizi ili angalau kuondoa stress, angalau kupata kiburudisho, kupooza mili.
Kachero gizani ndio zangu, mwenyeji kabisa. Vipi mjasiriamali huyu, yeye amesukumwa na nini kwenda hadi mitaa yangu hii ya gizani?
Wadau wengi wamekuwa wakilalamikia kutokana na sehemu nyingine ambazo wanauza mchana, ikifika mida ya jioni jioni wenyewe wanafunga, hivyo usiku watu wanakosa huduma. Sisi tukaona kama kwetu ni fursa, tukaamua kuichangamkia, na ndio maana tunakaa mpaka mida ya usiku sana, ili kila mmoja anayehitaji huduma basi aiweze kuipata.
Moja ya nyakati ngumu ambazo hawezi kusahau ni namna biashara yake ilivyokuwa vigumu kuaminika na wenyeji wa huko kutokana na imani dhidi ya alikasusi.
Kitu ambacho sitakaa nikisahau ni mwanzo. Mwanzo ulikuwa ni mgumu sana kiukweli. Ilikuwa ni mgumu sana sana. Yaani ilifika wakati mpaka tulikata tamaa kutokana na changamoto ambazo zilikuwa zikituandama. Yaani ilikuwa mpaka mtu umueleweshe akuelewe kwamba ni kinywaji ambacho ni kinachangamsha tu mwili. Kwanza changamoto ambayo tulikuwa tunaipata mwanzo ilikuwa mtu akionekana maeneo haya ilikuwa inaleta shida, inaleta shida sometimes kwa ndugu jamaa na marafiki au watu wake wa karibu, wanaona kama ni mtu ambaye hana nguvu ambazo zinajitosheleza, mpaka inafika wakati anakuja kuboost na likasusu.
Pamoja na ugumu huo, lakini tayari imezoeleka. Baada ya pilika za kutwa nzima, wakati wa kiza ndio mida ya wana kufanya yao kijiweni kwake.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Patrick Rika, ni mteja mzuri wa Alkasusu. Mara nyingi jioni baada ya shughuli napita hapa kuchangamsha mwili, napata kikombe kimoja au viwili vya Alkasusu. Alkasusu yenyewe ukishapata hii Alkasusu, kwanza mwili unapata nguvu, joto la mwili linaongezeka, na pia kama ulikuwa mchovu mchovu, ule uchovu unaisha kabisa.
Wakati leo Kachero nikivuma kutokea Babati mkoani Manyara, wiki ijayo nitakuwa wapi? Tusomane hapa hapa kunako usiku kama mchana.